عابدين إنا دعوناك فاستجب.
Mheshimiwa Matari ameyasema hayo wakati akitoa salamu za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwenye dua maalum iliyotayarishwa na uongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar wa mikoa miwili ya Pemba kwa mashirikiano pamoja na chama cha ACT Wazalendo na kuhudhuriwa na umati mkubwa wa wananchi hapa katika viwanja vya Jadida nje kidogo ya nyumbani kwake marehemu makamu wa kwanza wa rais.
Waombe dua ya leo na ile ambayo tutaifanya kesho pale Zanzibar ni dua zile za pamoja. Mwenzetu ametangulia, anachostahili kutoka kwetu kuanzia sasa sio majonzi, masikitiko au jambo jingine, bali ni dua ndizo ambazo zitamsaidia katika safari yake hii. Lakini pia nitoe salamu zetu za pole ambazo ni kwa niaba ya wananchi wote wa mikoa miwili ya Pemba. Kwa hivyo kama wananchi wa kisiwa cha Pemba tumeguswa sana na huu msiba. Kwa hivyo naomba nifikishe salamu za pole mimi kama mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, lakini kwa niaba vile vile ya mwenzangu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu wananchi na Waislamu, nadhani suala la msingi tumelikamilisha. Kwa hivyo kama nilivyosema, tuendelee kumtakia dua kiongozi wetu huyu na mzee wetu ili safari yake hii iwe nyepesi, lakini na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hatima njema, ili na sisi umauti utakapotukuta basi utukute tukiwa Waislamu, lakini pia tukiwa na
Dua hiyo iliongozwa na imamu wa msikiti wa Ijumaa Wete Sheikh Ghazal.
بالقول ثابت، يثبت الذين آمنوا بالقول ثابت. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية فادخلي في عبادي وادخلي في جنتي. اللهم برحمتك وفضلك وجودك دخله في جنتك جنة الفردوس الأعلى. اللهم اجعل فداء له من النار، اللهم اجعل فداء له من النار، واجعل فكاك له من النار، واجمعنا وإياه في دار كرامتك مستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهله، ولا تفعل بنا مولانا ما نحن له أهله، إنك غفور حليم جواد كريم يا رب العالمين. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na mara baada ya dua hiyo, afisa kutoka afisi ya Mufti Pemba Sheikh Said Ahmad na Ustadhi Ali Hilali wamewataka watu kuwaombea dua wazazi wao waliofariki na kuachana na kauli zinazokataa kuwaombea dua jamaa zao, kwani kauli hizo hazina mashiko yoyote.
Waislamu wafahamu na waelewe kwamba tunatakikana kuweza kuwakumbuka maiti zetu kwa kufanya amali mbalimbali za kheri, alafu tukakusudia kuwapelekea ujira. Kwa hiyo wako ambao wanaona kwamba kisomo cha Qur'ani ni moja katika mambo ya kheri ambayo unaweza kumtasadakia maiti, lakini niseme kwamba mlango huu wa kuweza kuwakumbuka maiti ni mpana sana. Unaweza ukachimba kisima alafu ukakusudia kwamba ujira wa amali hii ya kheri imfikie maiti wangu fulani. Nataka kusoma Qur'ani, ukakusudia ujira huu umfikie fulani, ukatoa sadaka au jambo jingine lolote la kheri unalolifanya, alafu ukanuilia ukakusudia kwamba ujira wake umfikie maiti wangu fulani. Basi hii ndiyo faida ya hitima au amali nyingine yoyote ya kheri ambayo mtu anaifanya kuweza kumkumbuka maiti wake.
Kwa sababu dua ni ibada, na jambo moja ambalo kubwa ambalo halikatiki kwa kuondoka mtu katika ulimwengu ni kuacha watoto wema ambao wanaendelea kumwombea dua. Kwa bila shaka wanafanyika dua, huwa pana mafungamano na wale ambao walilelewa na yule mhusika, ama walifungamana naye kwa namna moja ama namna nyingine, ama walikuwa watoto wake wa kuwazaa. Kwa maana dua ambayo imekutanishwa ama imeandaliwa na watu wa karibu na yule marehemu inaingia pale pale kwenye kipengele cha kwamba marhum mambo yote yamekatika, lakini mambo matatu ikiwemo sadaka yenye kuendelea, elimu ambayo inatoa manufaa na dua, watoto wema wenye kuendelea kumwombea dua. Hapo ndo kipengele kikubwa ambacho kinatumika, na dua ni sehemu ya ibada, kumwombea marehemu inamfikia, kwani Bwana Mtume sallam aliwaombea marehemu katika makaburi, aliwaombea katika vikao mbalimbali, na masahaba radhiallahu anhu waliyafanya hayo. Kwa hiyo hakuna.
Kwa sababu kuna sadakatu jari ambazo kwamba zinafuatilia kwa yule mwenye kufa, ama ajenge msikiti, achimbe kisima, au wazae watoto auladi swalihi ambao kwamba watatangulia na kumwombea dua mzazi wao.
Kwa hiyo hikma ni muhimu sana, ni kama dua miongoni mwa dua. Ndio tunapokaa tukawafahamisha, wasiseme kama hikma ni bidaa. Hamna bidaa, ni mambo ambayo kwamba ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu.
Labda wito wako ni upi sasa kwa?
Halo, subiri kidogo. Kuwaelimisha kwamba jamani, isitosheleke tu kama mzazi wetu kashakufa au jirani yetu au sahiba yote yote au Muislamu mwenzetu tu ameshafariki ikawa nenda ni basi. Tunawaelimisha na kuwaita pahali pamoja kwenye kikao kama hichi, kuombeana dua, kutakiana kheri, kuombeana msamaha, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba ni muhimu sana.
Tunakushukuru.